Wakitangaza kuachana na kocha wao Mbrazil Robertinho. Simba ipo katika hatua za mwisho za maongezi na kocha raia Ubelgiji Sven Vandenbroeck. Hiyo ikiwa ni saa chache tangu Simba itangaze kuachana na Robertinho ikitoka kufungwa mabao 5-1 katika mchezo wa Kariakoo Derby waliocheza juzi Jumapili kwenye uwanja Mkapa jijini Dar es Salaam. Robertinho anakuwa kocha wa nane kutimuliwa tangu kuanza msimu huu. Wengine ni John Simkoko, Zuberi Katwila Ihefu, Habibi Kondo Mtibwa Sugar, Cedric Kaze Namungo, Ansi Van Prijim, Ernest Miditopu wote Singida Big Stars na Mwinyi Zahera Coastal Union. Simba jana mchana ilitoa taarifa za kuachana na kocha huyo huku timu ikikabidhiwa kwa muda kocha wa viungo wa timu hiyo Daniel Cadena na Selemani Matola katika kipindi cha mpito wakati akitafuta kocha mkuu. Mmoja wa mabosi wa timu hiyo amesema kuwa uongozi wa Simba upo katika mazungumzo ya mwisho na Sven aliyekuwa anaifundisha klabu ya CR Belouizdad ya nchini Algeria. Bosi huyo alisema kuwa pia uongozi upo katika mazungumzo na Juma Mgunda atakayekuwa kocha msaidizi wa timu hiyo ambaye anatajwa jana Jumanne alitarajia kuanza safari kutoka mkoani Tanga kwenda jijini Dar es Salaam. Aliongeza kuwa kama mazungumzo yakienda vizuri basi Sven huenda akatambulishwa kuja kumrithi Robertinho ambaye juzi Jumatatu asubuhi alizuiliwa kwenda kusimamia mazoezi na uongozi kabla ya mchana kutoka taarifa rasmi ya kuachana naye. Na nukuu maneno yake: "Saa chache tangu tutangaze kuachana na Robertinho, haraka uongozi ulianza mazungumzo aliyekuwa kocha wetu Sven aliyekuwa anazifundisha FAR Rabat ya nchini Morocco na Belouizdad ya Algeria kwa ajili ya kuja kwa mbadala wake. Mazungumzo yanakwenda vizuri kati ya uongozi wetu wa Simba tukiwa tumetoka kufungwa mabao 5-1 dhidi ya watani wetu Yanga, na mazungumzo kati ya Robertinho na uongozi yamefikia baada ya makubaliano ya pande mbili. Pia uongozi upo katika mazungumzo na Mgunda atakayekuja kuwa kocha msaidizi, na inaeleza kuwa leo alianza safari kutoka Tanga kuja jijini Dar es Salaam."